YESU alikaa na malaya, YESU alikaa na waongo, alikaa na wazinzi, YESU alikaa na walevi. Wewe unawakwepa watu, unajifanya wewe umeokoka sana, unajifanya mtakatifu sana. Acha kujikweza. Maandiko anasema Mafarisayo wakamfuata wakamwambia, kwa nini unakula na kunywa? Yesu alikuwa kiboko. Kwa nini unakula na kunywa na wenye dhambi? Kwa nini? Mafarisayo hawa ndo hawa walimu. Kwa nini? Akawaambia, mwenye afya hahitaji daktari. Sikuja kwa watu wema. YESU hakuja kwa watu wema. YESU hakuja kwa watu wema. Mtumishi wa Mungu lazima ujifunze kujishusha, ujifunze unyenyekevu, ujifunze kuhudumia watu. Huyu kuhani anamuona mtu kapata matatizo, anampita huyo mpaka anakuja kumkumbatia miguu, anamkumbatia, anambusu miguu. Malaya ameshawahi kubusu miguu ya YESU. Yohana Simeoni akasema moyoni mwake, laiti mtu huyu angekuwa nabii. Sivyo? Laiti mtu huyu angekuwa nabii. Manake nabii ni mtu anayeona. Unaposikia nabii, manake ni mtu kapewa uwezo na Mungu wa kuona mambo yaliyopita, yaliyopo na yanayokuja. Sasa huyu ni nabii gani asiyejua huyu mwanamke ni malaya? Tanzania nzima, Dar es Salaam nzima inajua huyu ni kahaba, anambusu miguu kweli huyu? YESU akamwambia, sasa anaona, sasa anataka kuprove kwamba yeye anaona, yani anachokiwaza yeye anajua. Akamwambia, sikiliza Simeoni. Akashtuka. Akamwambia, nilipokuwepo hapa hamkunipa maji ya kunawa miguu yangu, ila toka nimeingia hapa mwanamke huyu amekuwa akiosha miguu yangu kwa machozi yake. Nilipoingia hapa hamkunipa mafuta ya kupaka nywele zangu, na kuja kanisani tu kichwa kimepauka. YESU alikuwa na mafuta, anataka kichwa kingae, kuwa smart. Nilipoingia hapa hamkunipa mafuta ya kupaka nywele zangu, lakini mwanamke huyu amenipaka mafuta kwa divai. Nilipoingia hapa hamkunipiga busu takatifu. Wayahudi wanasalimiana kwa mabusu, na tuwaachie wenyewe Wayahudi. Akaambia, ninyi hamkunibusu, lakini mwanamke huyu toka nilipoingia hapa amebusu miguu yangu, kwa sababu alikuwa na dhambi nyingi. Kuanzia sasa amesamehewa. Anawafundisha nini? Anawafundisha upendo. Viongozi wa imani sisi tuna matatizo, Mungu atusaidie. Tumejiweka Hapana. YESU alikaa na watu wa kawaida. Sasa utawafikishaje? Maskini wanahitaji faraja ya kuhani. Maskini wanahitaji faraja kutoka kwenye kinywa cha mtumishi.